Lomolosu kumusa ibyakile onumani longo na yakemi oo ibyasanganine na malaika wa ombe melende ya bele mocha.
Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo.
Karibu sana mtazamaji wa MBS TV popote pale ulipo, natumaini kabisa uko mzima wa afya na unakwenda kututazama pale ulipo. Ambaye anapatikana mbele ya kamera niite tu Bernard Monepelelo. Tumekuja kupatikana sehemu ya kanisa la CEPAC ambako wamekwenda kumaliza mkutano wao wa Pentekoste ambao ni mkutano wa kupokea Roho Mtakatifu. Na kwa kadiri jinsi unavyoona nyuma yangu ni sehemu ambapo walienda kukutana na hivyo walienda kualika makanisa yote ya Pentekoste ambayo inakwenda kupatikana katika mji wa Baraka na tarafa nzima la Fizi ambayo ni ya CEPAC, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mengi zaidi utakwenda kuwasikiliza na utaona walivyovifanya zaidi, maana leo ndio mwisho, na tutakualika kusikiliza mchungaji ambaye alikwenda kutoka Bukavu. Hivyo hivyo utakwenda kuwasikiliza baadhi ya Wakristo waliupokeaje mkutano hii. Lakini acha nikualike usikose kusubscribe, kushare na kulike ili watu wengine wapate kuona matukio yetu. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa video yetu.
Maana wewe ni mkuu, uko Mungu kabisa, ustahili utukufu, unastahili utukufu wote. Wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyelinganishwa, Mungu upitaye yote. Ni wewe Bwana uliumba mbingu na nchi, ukaniumba mimi mwanadamu kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Nani aliye kama wewe? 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 Ni wewe peke yako ustahili utukufu, ustahili heshima. Pokea sifa ya Bwana, maana unastahili, unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili Yesu. Acha roho yangu ikuimbie kwa sababu wewe ni mkuu. Utukufu na heshima vikurudi milele na milele.
Pokea sifa hizo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Mtazamaji wa MBC TV, nilikuambia kwamba tutakwenda kuongea na viongozi wa makanisa mbalimbali, hivyo tunakwenda kumpata kiongozi wa kanisa la CEPAC ambaye yeye alikuwa anasimamia kabisa mkutano huu mwanzo hadi leo ni mwisho, naye atakwenda kujitambulisha. Kiongozi, jambo.
Kwa jina mimi naitwa Abainya Taonge, ni mchungaji wa kanisa la UTM CEPAC Lweba, na tunashiriki mkutano wa makanisa mane: UTM CEPAC Lweba, Philadelphia Kalunja, Antiokia Baraka na UTM CEPAC Mwandika. Na ndivyo tunavyoshiriki mkutano huu. Tuna umoja wetu wa makanisa mane. Tukiwa na Pasaka tunaingia kwa pamoja, Pentekoste tunaingia kwa pamoja. Na tumeanza mkutano wetu siku ya tano. Mkutano umepita vizuri kabisa. Ulikuwa mkutano mzuri na mkutano wenye baraka. Tulikuwa na wahubiri, huyu Dr. Martin ndiye alikuwa mhubiri wa mkutano wetu wa Pentekoste. Na tumejaliwa neema ya Mungu na baraka za Mungu, tuliona vilipita vizuri.
Na kufuatana na watu ambao wako mbali zaidi ambao wanakuona muda huu, unaweza kuambia nini kama vile Canada, Australia, Amerika na popote pale duniani ambao hawakushiriki kwenye mkutano huu?
Watu wenye kuwa mbali zaidi, tunaweza kuwaambia ya kwamba Mungu ametenda kazi kwenye mkutano wetu. Tumefanya utoaji, tumesikia mafundisho ya neno la Mungu, tukafanya utoaji wa kujenga Yordani ndani ya kanisa, na watu walitoa vile Mungu amewajalia hizo baraka.
Neno la mwisho zaidi.
Neno la mwisho ni kwamba tunawaombea walio mbali na karibu, lakini tungehitaji wengi kabisa waje kwa Yesu. Kuna watu wengi ambao hawajui Yesu, na hii mikutano ya kwa pamoja ni mikutano mizuri. Tulibatiza watu na wengine waliweza kuokoka. Ni vizuri kabisa. Tulikuwa hapa Baraka.
Haya, tunakushukuru mzee, na natumaini kabisa bado shughuli zipo nyingi. Siku nyingine tutakutembelea zaidi.
Asante.
Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea kabisa kuwa katika mkutano wa kanisa la CEPAC ambao umekwenda kumalizika leo Jumapili, na hivyo hivyo ni mkutano wa Pentekoste. Basi tuna dada mwingine ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, naye pia alishiriki katika mkutano huu. Jambo dada.
Jambo.
Jitambulishe.
Kwa majina mimi naitwa Josephine Bosanga Brigitte. Mimi ni mwimbaji kwa kanisa la UTM CEPAC ndani ya kwaya la Victoire.
Na wewe una mtazamo gani kupatana na mkutano huu ambao ulienda kuonekana siku ya leo?
Mkutano wa leo mimi umenifurahisha sana, tena umenibariki sana kwa sababu nimeona vitu vigeni vigeni ambavyo Mungu alionyesha kwetu kwenye mkutano huu ambao hatujaonaga tangu tuanze kwa ushirika.
Kwa hiyo unaweza kuambia watazamaji wa MBC TV nini zaidi ambao wanakwenda kukuona siku ya leo?
Nawaambia tu wakaribie sana katika makanisa yetu, wakaribie kabisa, wasiendelee kutusahau na wawajibike kabisa kutukumbuka na sisi wa Kristo.
Tungepata hata kapela kidogo ya uimbaji, maana tumesikia wewe ni mwimbaji hivi.
Ya, naweza nikaimba kidogo.
Ya, imba basi.
Lomolosu kumusa ibyakile onumani longo Na yakemi oo ibyasanganine na malaika waombe mbelende ya bele mokya aya na yota ya bele mokyongomena.
Lakini ninge hapa mimi naanza kubarikiwa.
Eyo.
Acha tu nikwambie kila laheri na karibu sana kwenye MBC TV.
Asante sana. Asante sana, na mimi nashukuru sana tena, nasema tena karibu sana.
Na hongera sana.
Asante sana.
Kaka, jambo.
Jambo sana mpendwa.
Na tumekuona pia na wewe kwenye mkutano huu, labda unaweza kutuambia nini? Huenda na wewe ulikuwa mwalikwa au wewe ni mwimbaji?
Bila shaka mimi ni mwimbaji nikiwa mwongozaji wa korale inaitwa Injili katika misioni yetu ya Antiokia Baraka WTM CEPAC.
Labda tungetaka tujue tu kwa ufupi kidogo, umeonaje mkutano siku ya leo? Je, upo sawasawa na mikutano mingine ambayo mlishawahi kuifanya?
Kwa kweli huu mkutano umekuwa tofauti kidogo, maana nilikuwa kabisa kwa macho ya nyama nikiona mibaraka ikimiminika kama mvua, sababu kuna mambo mengi ambayo tunakuaga huwa hatuyafanyi, lakini kwa huu mkutano yamefanyika na tukaona kwamba ni maajabu ya Mungu.
Na kufuatana na upande wa uimbaji, maana wewe ni mwimbaji, uliona kabisa waimbaji walifanya vizuri kwenye mkutano huu, maana wenyewe ndo wanabariki mikutano zaidi.
Kwa kweli hata katika nyimbo nimeona Mungu akijitukuza sana, sababu niliona hata kwaya ambazo huaga hatuzoei kushiriki nazo zimeshiriki na tukaona kabisa mkono wa Mungu katika kuimba kwetu.
Ujumbe kwa vijana ambao bado wapo nyuma zaidi kwa kujiingiza katika masuala ya uimbaji?
Mimi ninaweza kuambia vijana ambao bado kabisa hawajajiingiza kwenye masuala ya waimbaji kwamba wajibike pamoja na sisi ili tuone namna ya kuendeleza kazi ya Mungu mbele.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa MBC TV, na kwa kadiri gisi nilivyokuambia, utakwenda kusikiliza maoni ya walio wengi zaidi katika mkutano huu wa CEPAC, ambapo ulienda kukusanyisha makanisa yao yote katika tarafa la Fizi, of course, na waliotoka Bukavu walikuja. Na hivi hapa tuko na kiongozi ambaye ni wa vijana, atakwenda kujitambulisha peke yake. Kiongozi, jambo.
Jambo sana mtakatifu.
Labda ungejitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Alolea Faraja Disiel.
Labda tungetaka tujue umuhimu wa mkutano huu ambao unakwenda kuonekana siku ya leo na kumalizika.
Kabisa huu ni mkutano wa Pentecost ambao umekusanisha wamambre wote wa 8e CEPAC hapa kwetu Baraka Antiokia. Na huu mkutano ni mkutano wa Pentecost, yana ulikuwa sikukuu kwa Waisraeli kwa zile sikukuu saba. Ni hii Pentecost ni umoja wapo ndani ambao watu walikuwa wakienda sherekea sikukuu ya mavuno. Na sasa ile na ilikuwa siku ambao Roho Mtakatifu alishuka kwa ile ahadi Yesu aliachia kwa mitume wake ya kwamba waende Yerusalem wakaichunge roho ahadi ya Roho Mtakatifu huko. Na wakaenda wote wakakuwa pamoja huko Yerusalem, wakaikaa kwa pamoja, na ile siku ya mavuno ikakutanana na siku ambapo Roho alishuka, na wote ambao walikuwa pale wanafunzi wakajazwa na nguvu mpya, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka, na hata wale ambao walikuja kwenye mkutano nao pia wakapatwa na hizo nguvu, watu 3,000 wakaokoka hiyo siku.
Huenda labda tungechukua mwisho, una ujumbe gani kwa watazamaji wa MBC TV pamoja na wote ambao wanakwenda kukutazama siku ya leo, unaweza kuambia nini?
Yale ambayo naweza kuambia kwa leo, nina furaha kubwa kwanza kwa kuona redio hii imekuja kututazama, na ilikuwa shangwe kubwa kwetu ambao tumeona watu wengi walikuwa kwenye mkutano, na hii ikuwe kama vile desturi ya Wakristo kwa kufanya mikutano kama na hii. Kabisa watu wamefurahia, na zingine mahali watu wakuwa wanashirikiana, kama kuko mkutano fasi fulani tunashirikiana, twende sikia habari njema ya Yesu Kristo, na watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na isikuwe mwisho kabisa, hata wa journalist wako wanaenda kwa ingine mikutano kwa kukamata hizo foto na kwa kupitisha vipindi, itakuwa mzuri sana kwa kuendelesha injili mbele.
Tunakushukuru sana kiongozi wa vijana.
Amen, na mimi nawashukuru pia.
Acha nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mtazamaji ambao ulikuwa nasi kuanzia mida yote ambao ulikuwa unatutazama, na hivi tumekwenda kumaliza tukio letu na umesikiliza mengi zaidi kutoka kwenye kanisa la CEPAC ambalo lilikusanyisha makanisa mengi ya CEPAC katika mji wa Baraka. Hivyo shukrani kwa waamini walioingia katika kanisa hiyo, na pia nitoe shukrani kwa mapasta ambao walienda kujumuika hiki na kile kwa sababu ya mkutano huu kumalizika. Tukutane.
Tukutane katika vigongo vingine. Mlikuwa nami Bernard Monepelelo mbele ya kamera, na hivyo na kutakia tu mtazamo mwema wa vipindi vyetu vyote ambavyo vitakwenda kutokea. Usikose kusubscribe, kushare na kulike ili watu wengine wapate kuona vigongo vyetu. Kwaheri.